الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Leo tunaendelea na darsa yetu, ambapo katika darsa ya jana tulizungumza kuhusu uadilifu wa kijamii, al-adlul ijtimai. Tukasema kuna maeneo ambayo ikiwa mtu anatafuta uadilifu katika jamii anatakiwa ayatizame. Tukataja kwamba ukitafuta uadilifu katika jamii utaupata namba moja katika ilmu. Je, jamii inapewa ilmu kwa namna ya uadilifu? Sasa maana ya uadilifu ni kule tulipotoka. Kuna usawa, kuna insafu, kuna mizani, kuna haki. Lazima vitu hivi vyote tuviweke pamoja, kwa sababu huwezi kupata maana ya uadilifu bila hizo dhana, hizo concept. Tukasema elimu ni katika uwanja unaojadiliwa sana pindi wanadamu wanapozungumza maendeleo, kwa sababu ni msingi wa maendeleo ya mwanadamu. Bila elimu mwanadamu hana tofauti na mnyama. Vile vile alivyozaliwa maisha yake yatakuwa vile vile, na akirejea katika generation ya babu zake, hata kama ni 50 huko nyuma, maisha yalikuwa ni yale yale kwa sababu ya ilmu. Kwa hivyo ilmu ni namba moja. Sasa mengine tumeyataja pia, sio wakati wake kuyataja hapa. Tuendelee na suala la elimu. Na suali la msingi ni kwamba dunia ina uadilifu katika utoaji wa elimu? Majibu yetu yalikuwa ni kwamba elimu ilipokuwa ni bidhaa inayouzwa, kwa hivyo hakuwa anaweza kupata bidhaa bora ila mwenye uwezo wa kuinunua. Hilo ni tatizo la msingi. Tumetoa baadhi ya mifano ya university za kimataifa, lakini leo hii tuna mfano wa shule za msingi ambazo gharama za kusoma ni kubwa kuliko gharama za university nyingi. Mtoto anaweza kulipiwa zaidi ya milioni 10 kwa kusoma mwaka mmoja tu. Kwa hivyo elimu bora inapatikana katika shule bora, na shule bora ni shule binafsi ambazo watu wamewekeza kwa ajili ya kupata kipato, kiasi kwamba sasa hivi ukizungumza juu ya kutoa elimu bure, mtu anaona ni kituko, itakuwaje? Kwa sababu tushazoea. Tumetoa mfano wakati fulani tukasema sisi tu wajuzi katika zama za ujamaa tuliishi mazingira hayo ya elimu ya bure, haikuwa ajabu, sio? Lakini ulipokuwa ujamaa umeanguka sasa duniani, wale wenye kambi ya kibepari walilazimisha nchi zetu kwamba bwana, hatuwapi msaada kama mnatoa vitu bure. Sijui kama tunaelewana kwamba hata tukija katika afya, ambayo ni katika maeneo ya kujadili uadilifu wa kijamii, utagundua kwamba uchangiaji katika afya ni masharti ya nchi za kimagharibi. Tutawasaidia vipi nyie wakati mnatoa huduma bure? Kwa sababu mjadala wa bima ya afya ni mkubwa baina ya chama cha Democratic na Republican kule Marekani. Swala la bima ya afya. Na bima ya afya maana yake si kwamba afya inatolewa bure. Huduma za afya ni kwamba utazilipia kwa jumla, ni sosi ya kipato vile vile. Mjadala unakuja kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kununua huduma za afya wanafanyaje? Sasa sisi tuko katika ilmu. Tumesema ilmu ina mihimili yake.
Unaposema mtoto anakwenda shule, pale shuleni ili elimu bora ipatikane, kuna rakaizul ilmi namba moja tumeitaja kwamba ni mwalimu. Mwalimu, qum lilmuallim, simama kwa ajili ya heshima ya mwalimu, wafihi atabjila innal muallima kada an yakuna rasula, kama anavyosema Shauki, mwalimu ndio namba moja. Iqna bijahlika, kinai na ujinga wako, injafauta muallima, ikiwa hutomheshimu mwalimu. Kwa hivyo akidharauliwa tu, maana yake elimu haina nafasi. Hili tumelizungumza jana. Tukasema mhimili namba mbili ambao hatukumaliza ni mazingira. Sio mazingira yote yanahudumia mwanafunzi kusoma vizuri. Sasa vituo vya elimu vyenye mazingira mazuri hushawishi kutoa mwanafunzi pia mzuri. Sasa mimi nazungumza kwa njia mbili. Ya kwanza mazingira kwa ujumla, ya pili mazingira katika elimu tu. Ukimsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza kile alichokisema Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ana msemo umenukuliwa duniani kwa sababu ni mtu wa sayansi ya jamii. Anasema al-insanu ibnul bi'ati, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Sio mtoto wa mazingira tu kwa maana ya kwamba mazingira ndio tunalima ardhi, tunakula kutokana na wanyama, si tunakula kutokana na mazao, sio kwa ajili hiyo tu. Mwanadamu ni mtoto wa mazingira kwa maana ya kwamba yanaathiri vile vile nafsia yake, sio kifizikali tu, lakini kinafsi, yani kisilika, kitabia, kimaadili. Mazingira yana mchango mkubwa wa kumfinyanga mwanadamu kitabia pia. Haya ni maneno ya Ibn Khaldun. Mtume ndiye aliweka msingi huu aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kwamba kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra salama kabisa ya kumtambua Mungu, ni kama vile ukurasa hauna maovu, lakini mazingira ndiyo yanayochochea ya pale nyumbani ya baba na mama, atakavyowakuta ndivyo atakavyokuwa. Sasa katika taaluma ya sosiolojia, yani elimu ya kijamii, wanatoa mifano, wanasema hivi, mwandishi mmoja ameandika, lau kama wakizaliwa watoto pacha wawili na pacha mmoja, wazazi wake wakamlelea nyumbani, alafu mwingine alipoanza kupevuka tu anatembea, akapelekwa porini kwa nyani, akaishi na nyani na tumbili. Of course mwanzoni atapata tabu, lakini hatimaye akazoea kula matunda na ndizi na vinginevyo, kwa lengo la kisomo la kujifunza. Akawa anafuatiliwa yule mtoto, akishafikia umri fulani, tukimrejesha sasa mjini aishi, kwanza tabia zake zitakuwa tofauti sana na za yule aliyolelewa nyumbani, namba moja. Pili, atashindwa kula vyakula tunavyokula mpaka azoee. Tatu, akiachiwa atatoroka, atarudi msituni, na ni mwanadamu tu, lakini atarudi msituni kule katika mazingira yale ya kule. Vivyo hivyo ukimchukua mtoto wako mapacha, watoto wawili, mmoja ukamlea, mwingine ukampeleka China akalelewa na Wachina. Hawa watoto miaka 15 wakifikisha ukawaleta pamoja hivi, wanafanana, lakini ni watu tofauti kabisa. Kufikiria kwao, lugha yao, na hata vionjo vyao katika maisha. Hata anampenda mwanamke gani amuoe, anapenda nguo gani avae, kila kitu silika zitakuwa tofauti. Unadhani ni kwa nini? Wote binadamu. Suala ni kwamba al-insanu ibnul bia, mwanadamu ni mtoto wa mazingira anayokulia. Na tumesema mara nyingi kwamba pale stendi pale ukiingia ukakaa ukafanya kazi wa pale ni mwaka mmoja tu, ukirudi wewe lugha yako ni tofauti na tabia zako ni tofauti, mambo mengi utabadilika. Na aliingia sokoni akaamua kuwa ni mchuuzi pale Kwenye ndizi, sijui kwenye maparachichi. Baada ya muda nyie mlokuwa pembeni ndio mnaweza mkaona jamaa, mbona kama ni mzazi, unaona mzazi mbona anazungumza lugha fulani, mbona, lakini yeye anaweza asihisi. Mfano huo pigia mazingira mengine yote. Sasa turudi katika taasisi za kidini. Matarajio ni kuona anaingia hauza, yale mazingira yatampika. Akitoka pale lugha yake ni tofauti, mitizamo yake ni tofauti, namna ya maingiliano na watu ya kwake ni tofauti pia. Anamtizama vipi mwanamke? Akirudi kijijini, jamii inatarajiwa imuone kidogo lugha tofauti, mitazamo tofauti. Kwa hiyo tukubaliane, ni jambo halina wasiwasi wowote kwamba linaathiri silika za mtu. Mifano iko mingi sana ambayo mnaifahamu nyinyi, mingi sana. Kwa hiyo mwanadamu ni ibnul bia kwa ujumla wake wote. Tukija katika nadharia za ndani sana, hatutaki kuzielezea kwa undani, tudokeze tu. Yule bwana Charles Darwin, fikra zake kubwa za dhana ya mabadiliko ya mwanadamu kutoka katika mnyama na chimpanzee kwenda mpaka kuwa hapa alipokuwa, yeye anazungumza kwa kiasi kikubwa kwamba mazingira ndiyo yalombadilisha mwanadamu. Hatukubaliani naye kila kitu, tutarudi katika fikra yake inshallah tukija kuzungumza kwenye syllabus. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba yeye anaamini kwamba maumbo yetu pia yameathiriwa na mazingira. Ni swala la kiutafiti kwamba kuwa ndege ana umbo fulani, ana mdomo wa aina fulani, mnyama fulani ana shingo ya aina fulani, mazingira yamechangia. Na utafiti wake ni kwamba amekwenda kuwaona wanyama fulani maeneo fulani, hao hao akawakuta katika mazingira mengine, lakini wana slightly tofauti ya maumbo. Kisha akatoa sababu kwamba kwa nini huyu akawa na shingo ndefu? Kwa sababu eneo alilokuwa akiishi halina majani, alikuwa lazima atafute vyakula kwa kunyoosha shingo yake. Miaka kila ilivyokwenda, kizazi kizima ikawa kimebadilika, sasa kina shingo ndefu. Maelezo ya Charles Darwin. Lakini hawa wenye shingo fupi wanaishi katika maeneo ya kijiografia ambayo majani ni mengi, hakuna dhiki ya kutafuta na kunyoosha shingo, maumbile yao yakawa hivyo. Ile ni nadharia, mpaka leo hii watu wanaendelea kutengua na kuthibitisha na mijadala inaendelea. Lakini ikiwa ina maana, basi maana yake kubwa ni kwamba anataka kutuambia mazingira sio tu yanaathiri silika za mtu, bali yanaathiri umbile pia la mwanadamu, wanyama na wengine. Sasa huko wallahu aalam, ni swala la mjadala na mjadala unaendelea. Sasa tuje katika jamii ya mwanadamu. Sisi tuna misemo mingi, ndio nyie tuna ndugu zetu wameishi nje, mwingine wako Marekani, wako Uingereza, wako nchi za kimagharibi kwa ujumla. Akija na wanaye hapa, kila mkitizama kuna tabia tofauti, sio? Yaani lazima iwepo ule uhusiano tu wa mtoto na mzazi tofauti katika nchi za kimagharibi. Na wewe ukihamia na watoto wako ni product mpya hiyo ya watoto. Kwa hiyo tukubaliane kwamba mwanadamu anaathirika silika zake na mazingira. Man jawara as-saida saad, Waarabu wanasema atakayekaa na watu wa furaha, watu wachangamfu, ndio watu wake, na yeye atachangamka, atakuwa na furaha, na kinyume chake ni sahihi. Katika misemo ya Waarabu ni kwamba man ashara qauman 40 yauman sara minhum, mtu atakayeishi na watu siku 40 basi atakuwa ni katika wao, kwa maana atabeba tabia zao. Inawezekana 40 si kwa maana idadi 1 2 mpaka 40. Inawezekana maana yake kwa kipindi fulani, kwa sababu Waswahili wakisema za mwizi 40 hawana maana uhesabu tangu wameanza kuiba siku 40 au mara 40. Ina maana Mungu naye ana subra, saburun, bali ndio mwenye subra yake mwenyewe, anakuachia mpaka ifikie mahala sasa akikuumbua ushafanya sana. Ni mara 100, ni mara 70, mara ngapi, wallahu a'lam. Lakini maana yake ni nini? Kwamba ukikaa na watu kwa kipindi kirefu utabeba tabia zao au sehemu ya tabia za watu wale.
Katika saikolojia wanaita mob psychology, yani ni ile nafsia ya makundi. Tukitaka kutafsiri neno kwa neno unasema saikolojia ya makundi, nafsia ya makundi. Wengi walioanza kuvuta sigara ni kwa sababu wenzake wakivuta pale, alafu wakimwambia na yeye akiona mbona mimi nimechelewa. Haya, unakaa na watu vijana katika chuo, kila mmoja anatoa taarifa za mpenzi wake. Unafikia mahali na mimi nimebaki mimi tu. Bwana, jambo la kawaida, mbona mimi sina, eh? Kwa hiyo unajikuta kwamba unataka ufanane na wenzako. Kwa hiyo saikolojia ya makundi imeathiri sana tabia za watu. Unapoambia uchague rafiki, ni kwa sababu rafiki ana ushawishi, ana mazingira fulani. Na ukiona watu wanakwenda sambamba pamoja, wameshibana, ujue wanaoana katika silika na tabia, angalau kwa kiasi fulani. Ndio akasema anil mar'i la tasal wasal an qarinihi kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Usiulize habari za Yahya, uliza rafiki yake nani, utamjua yeye, sio? Kwa sababu tabia ya rafiki huwa anaathiriwa na rafiki. Ikiwa hamna mazingira yanayofanana, hamtokaa, urafiki wenu hautodumu. Yote haya ni kutaka kusema kwamba mazingira yana influence behavior, tabia. Sasa mazingira ya elimu, yale mazingira ya elimu ni muhimu sana, na bahati mbaya dunia haina mazingira yenye kufanana. Hivi mnafahamu kwamba moja katika mambo ambayo yamefanya vijana wetu wanaokulia wengi kwamba mwanamke kuingiliana na mwanamke, kukaa faragha na mwanamke, kucheka na wanawake ni kitu cha kawaida, kwa sababu tangu shuleni wameanza, sio? Mazingira ya shule, mwalimu akiingia tu kwamba anataka mwanaume kaa hapa wewe na wewe kaa mwanamke, nini mnabaguana hapa? Alafu vijana wenyewe wale tayari ni vijana baligh, lakini sharti ni kwamba wasijitenge. Kwa hiyo kwenye dawati, kama ni dawati la watu wanne, mwanaume mwanamke, mwanaume mwanamke. Tangu ulipokuwa ukiathirika mpaka ukawa sugu. Sasa umekulia na usugu huo mpaka umekuwa mtu mzima. Haya, utaathirikaje sasa katika mazingira yako ya kijamii? Anapokuja mtu akakwambia kwamba haifai, unachelewa sana kumwelewa. Umesoma miaka 4 mpaka form 4, umesoma miaka 2 mpaka form 6, na pengine ukabahatika kuingia chuo, na kule chuo sio mnakaa tu hivyo, bali hata vyumba vyenu vinaelekeana, vyuo vingine na bafu wanashirikiana. Haya ni mazingira, sio? Tunapozungumza elimu lazima haya mazingira yazungumzwe. Kwa sababu gani? Elimu sio kufaulu mitihani tu. Tumesoma hapa malengo ya UNESCO. Katika malengo hayo elimu ni kubadilisha tabia za mtu. Lakini hata Kiislamu kuna uwiano mkubwa sana baina ya elimu na maadili. Kwenye Suratul Baqara, aya ndefu kuliko zote, Mungu anamalizia kwa kusema wattaqullaha wa yuallimukum Allah, mcheni Mwenyezi Mungu atakupeni ilmu, kwa sababu elimu na ucha Mungu ni vitu sambamba. Sasa tunakuwa na product mpya. Ipi hiyo? Ya kuwepo mtu msomi mkubwa sawa sawa wa kidini au wa kisekula, msomi mkubwa lakini mshenzi namba moja. Yani kasoma sana lakini mshenzi sana. Kwa lugha nyingine, amefaulu mitihani yake vizuri, lakini hajafaulu katika kuchange zile behavior, kwa sababu hakuna uwiano. Na jana tumezungumza mwalimu. Mwalimu anakuwa anafundisha ili mwanafunzi afaulu mitihani, lakini halei, kwa sababu yeye mwenyewe hajaandaliwa sawa sawa, kwa sababu hii ndio mihimili ya elimu. Tunatarajia aina gani ya mtoto kuzaliwa pale. Ndio maana sasa hivi kuna familia kadha wa kadha ambazo zina kitu kinachoitwa home schooling. Watoto hawaendi shule, anazinunua zile syllabus online, anasimamiwa nyumbani, anasoma na anafanya mitihani, anamaliza kidato cha kwanza, anamaliza kidato cha pili, anakwenda university. Na mimi nafahamu familia kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu kule atakwenda kusoma na atafaulu, lakini atarudi na bidhaa nyingine.
Atarudi na bidhaa nyingine. Matusi ambayo nyie wazazi hata kama mnatukana nyumbani hamjawahi kutukana, mtasikia mtoto anatukana. Kwa sababu kule shuleni kila mmoja anakuja na product yake. Kila mmoja anakuja na product. Huyu kazaliwa na Wapare, Wapare wana tabia zao, huyu na Wachaga, huyu na Nyaturu, huyu wa Meru, alafu kila mmoja na tabia zake, dini mbalimbali. Mwingine hajali kutukana mbele ya watoto. Sasa mtoto anakuja nayo shuleni anaambukiza wengine. Wewe unang'ang'ania tu kuona alama zake ni kubwa. Lakini mazingira, tukisema mazingira jamaa, sio madawati tu na meza na rangi ya nani ya ukuta shuleni. Mazingira ni pamoja na watu. Na kwa kutaja rangi, taban swala la mazingira ni pana sana. Kuna lugha ya rangi, yani hizi rangi hizi zina lugha yake. Ndio ukienda kwa watu ambao taaluma yao ni hii, wanakuambia umepaka nyumba yako rangi ya huzuni, hii ni rangi ya furaha, rangi sijui ya nini. Yani kisaikolojia wamesoma kwamba ile rangi inayopigwa mahala anapokaa mtu inashawishi tabia pia. Kuna rangi ukikaa katika rangi hiyo inachochea huzuni, mtu anakuwa kama vile yuko kaburini, rangi yenyewe ya kiza. Alafu kuna alwan mufattaha. Kwa hiyo kuna lugha pia ya rangi, sio? Sasa katika mazingira ya elimu, mwenye uwezo mkubwa anakwenda katika shule ambayo mazingira yote ya elimu yametengenezwa vizuri. Mimi nakumbuka sisi tukisoma shule, shule yenyewe ni shule ya Ngarenaro, Sheikh. Sasa shule ya Ngarenaro pembezoni kuna mto unaitwa mto Kirakira. Wakati huo ni mto, sio sasa hivi, sio? Na zamani hizi car wash hazikuwepo. Hizi car wash unaziona hazikuwepo. Magari yanakwenda kuoshwa mtoni. Na mtoni ndio kwenye wenyewe wavuta bangi. Kwa hivyo pale mtoni wavuta bangi wote wako pale, anayevuka mto, anayepita akienda hivi, uwizi, ubakaji, unini, wale ndio kwao. Kwa hiyo mtoto anakwenda shuleni kwa kupita kwanza kwenye shule nyingine ya wavuta bangi. Harufu za bangi tunazijua japo hatujavuta, kwa sababu tumezizoea tangu wadogo. Tunazijua. Bangi tunaijua kwa sababu kila siku tunapishana nayo, imeoteshwa pembezoni mwa mito. Vurugu na watu kupigana mtoni pale na nini pametokea, kila siku tunashuhudia. Kwa hiyo tuna watoto ambao ni wenzetu walikimbia shule baadaye wakahamia mtoni na wao kuosha magari. Ukitoka nje ya shule unaingia Olmateyo, unaingia Ngarenaro, unaingia kwenye Madadi, unaingia kwenye Piwa, vichochoro vyote watoto wanavijua. Sasa haya ni mazingira pia ambayo yanachangia sana kukua kwa mtoto na tabia zake. Kwa hiyo dunia ikizungumza kuhusu elimu na ule uadilifu katika elimu, itizame kwamba je, watoto wote wanaandaliwa mazingira sawa ya kupata elimu? Turejee katika elimu za dini. Tuna hauza zetu, tuna misikiti yetu, na wazee zamani walimu walikuwa wakifundisha, lakini mwalimu anafundisha nyumbani kwake. Ndio yale ambayo tumewahi kudokeza wakati fulani kwamba mtoto wa kike akiingia pale kwa mwalimu, watoto wa kike walikuwa wanajulikana na mke wa mwalimu, kwa sababu wanajifunza kukuna hata nazi kwa mke wa mwalimu. Ataitwa, ataingia kule, atakwenda kukuna nazi. Ni yote yalikuwa masomo jamaa, yalikuwa masomo. Na nimesema wakati fulani hapa kwamba walikuwa walezi, kwa sababu katika sisi nakumbuka yule alikuwa haelewi haraka, yule slow learner, mwalimu alikuwa hawasiliani hata na mzazi. Kwa imani yake alikuwa akiandaa kombe, akinyweshwa kombe yule zafarani, kiandikwa baadhi ya mambo na nini nini, huyu bwana haelewi bwana, analelewa. Na taarifa hizo sio taarifa za mzazi kaja kushtaki mwanangu haelewi, ni mwalimu kaamua mwenyewe. Mwaka 89 nimekwenda Rufiji mimi mara ya kwanza kwenye tablighi. Kisa hiki niliwahi kutoa mahali fulani. Tukifika katika nyumba tulioshukia mwezi mzima tumekaa. Na nakumbuka kwamba 89 mwezi wa Shaabani mpaka kuingia Ramadhani ilikuwa Disemba. Sasa nikiona yale mazingira ambayo tuliyaacha huku, lakini niliyafurahia pale. Wale watoto wakija pale, namna ambavyo wanafundishwa pia skills za ndani ya nyumba.
Watoto wa kike na vijana, zile kazi anazopewa kisha anarudi anachukua juzu lake anasoma. Kwa yale mazingira yale ni muhimu sana, muhimu sana kwa ajili ya kukua kwa mtoto. Sasa nakosoa upande wa kwetu na upande wa watoto wale wa gari za njano kwamba kama mazingira yameandaliwa kila kitu kwa mtoto, kila kitu kimeandaliwa, kiko safi, mtoto vile vile hakui vizuri. Kuamini kwamba kusoma ni darasani tu ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo ile Ngarenaro sisi pale tumelima sana pale, tumepanda sana, tumekuja na nguo zetu kutoka majumbani tukafundishwa kufua. Tumefua sana pale mtoni, na ilikuwa ni science kimu hiyo, eh? Tumesoma sana. Hizo ni elimu za maisha ambazo sasa hivi mtoto wa sasa hivi hafanyiwi uadilifu tena. Sio elimu ya nyumbani tu, ya shule tu, na hata ya nyumbani, kwamba kuna vijana wa umri huu hawezi kufua nguo zake, na lau mzazi akimuona anafua anagombana na mtu wa kazi. Kwa hiyo tunakulipa hela alafu unamwachia mtoto anaosha vyombo, una maana gani wewe? Unamharibu mwanao, lakini wewe unaona unampenda sana. Kwa hiyo tuielewe elimu kwa maana pana na yale mazingira yana mchango kiasi gani. Tuna dakika chache, ningependa kuacha hili la elimu. Imam Ali, nadokeza, anasema kwamba mtoto anapozaliwa ni kama vile ardhi tupu, kal ardhil khalia, chochote utakachokipanda, ukipanda bangi itaota, ukipanda maharage yatamea vile vile. Kwa hiyo sisi ndio tunampa mafaili yale, tumewahi kuzungumza, tunamjaza mafaili yale. Mafaili yakishajaa katika akili yake, baadaye inabaki hatua ya utendaji. Na wataalamu mbalimbali wa kimagharibi wamezungumza kuhusu mtoto anapozaliwa anakuwaje na ni nani ana influence behavior zake mpaka anakuwa na tabia fulani, kwa sababu elimu ni tabia. Na mimi napenda nidokeze kitu kimoja hapa kabla ya wakati wake. Tunapokwenda sisi hakuna haja tena ya shahada. Watu wamekumbatia makaratasi yao kusema, mimi nina shahada ya kwanza, nina ya pili, na ya tatu, nini? Mimi nimemaliza form 6, documents zangu hizi. Tunapokwenda kama tutakavyoona kesho insha Allah, maana naona muda hautoshi, nilikuja na hivi vitabu kama sampuli, ni kwamba tunapokwenda shahada kwa maana makaratasi zinaanza kuwa hazina maana. Tunaelekea katika wakati ambao mtu anaweza hawezi, yaani unaajiriwa kwa sababu unaweza, sio kwa sababu una shahada. Kwa sababu kule unapokwenda kama hauwezi, hata kama una makaratasi, kazi haitofanyika. Kwa hiyo watu wasijidanganye na makaratasi sasa hivi. Na watu wakubwa wengi waliofaulu sio waliokuwa na makaratasi ya elimu, bali waliokuwa watundu wa kusoma wenyewe, kuchanganua hii, kukaa kwenye kompyuta, kufanya ile, akapata elimu. Sio akalishwa elimu, akajilisha elimu. Kwa hiyo zama za makaratasi zitapitwa na wakati. Sasa nitadokeza huko tunapoelekea katika darasa yetu ya kesho. Hatua ya tatu, mhimili wa tatu ni almanhaju ad-dirasi. Kiswahili nasema mukhtasari wa kufundishia, yani syllabus. Hapa shekhe, kuna haja ya kuzungumza kwa umakini sana. Suala la uadilifu katika ilmu tukilitizama katika syllabus, kuna mambo mengi sana ya kujadili. Leo nadokeza kwa dakika 4 zilizobaki. Natoa mfano mmoja ambao tutauelezea wiki ijayo inshallah. Sisi tunafundishwa katika shule zetu kupitia silabasi ambazo nyingi katika hizo tangu wengine tumemaliza miaka 30 na karibu 40 na primary, bado sehemu kubwa ni hizo hizo. Kama ni literature kuna tofauti kidogo. Jana mlikuwa mnaelezwa kisa cha Manenge na Mandawa, leo mnapewa tu kisa kingine, lakini ni yale yale. Na katika mambo ambayo karne hizi tunazoishi mengi hayajafutika bado ni zile nadharia ambazo zinafundishwa katika shule za kimagharibi, ambayo ni chapati iko tayari, lakini hatujui unga wake umekandwa kwa kupitia nini.
Pamewekwa hamira au hapajawekwa, pamewekwa iliki hapajawekwa iliki, pamewekwa maziwa au pamewekwa nini, hatujui. Ni chapati ambayo iko tayari. Sasa katika maeneo ya hatari ambayo nataka nidokeze alafu tayamalizia huko, ni suala zima la mabadiliko yaliyomleta mwanadamu kuwa huyu mwanadamu sasa hivi, ambao tumesoma tangu shule ya msingi, sio? Tukasoma zama za mawe, zama sijui za chuma, zama sijui za nini, tumesoma yote haya. Mwanadamu maendeleo ya kilimo yalikuwaje, alipogundua moto ulikuwaje. Na hili ni jambo la msingi sana wanafunzi wanafundishwa katika shule. Kwa mwanadamu, kwa lugha nyingine, civilization yake imepitia hatua gani mpaka akagundua moto. Baada ya hapo akaenda mbele, akaenda mbele. Lakini tumeambiwa mwanadamu huyu unayemuona mbele yako Bwana Yahya, safari yake ilikuwa ndefu. Alikuwa kwanza ni vijidudu vidogo vidogo vilivyokuwa hivi, imekwenda mpaka akatokana na chimpanzee. Na leo akitizama zile cells, chembe chembe za uhai zako wewe binadamu, 90% na zinafanana na chimpanzee. 90 na. Sasa huyu mwanadamu ameambiwa amekuwa katika marahil, hatua kwa hatua, akibadilika. Nini kilichombadilisha? Turejee kule nyuma. Mazingira yana mchango mkubwa wa kumbadilisha. Ndio mtasoma kule kwamba alianza kutembea kwa miguu, anasema maana yake akitembea kwa mikono yake yote au miguu yake yote, akaanza kutembea kwa mikono ya nyuma tu ambayo ndio miguu leo hii, kwa sababu alikuwa anatafuta vitu juu, matunda, ili mradi panazungumzwa mazingira. Tabaan ni fikra za Charles Darwin katika safari yake ya miaka 5 kutoka Uingereza mpaka kuingia Marekani bara lile na maeneo yote yaliyozunguka na kuandika kuhusu species mbalimbali. Hii inaitwa nadharia ya kubadilika. Nasema hili linahitaji umakini sana. Sasa tumefundishwa kwamba alipita hatua fulani na majina yapo, Homo sapiens, Homo erectus na kuendelea. Tumesoma yote haya. Kwa hiyo tukasoma kwamba alipobadilika akawa hivi, aliitwa hivi Homo erectus, al-insanu al-muntasib, yani alianza sasa mgongo wake sasa ulianza kunyooka, uti wa mgongo, sio? Akaenda akafikia katika Homo sapiens, al-insanu al-aqil, yani ubongo nao ukaanza kubadilika, sio? Sasa nataka kuweka kituo, tumemaliza muda. Ndio sasa hivi tuko katika zama ambazo tutazizungumzia. Tunafundishwa sasa ndio silabasi mpya kwa watakaoingia mpaka vioni, kutoka katika Homo sapiens, mwanadamu ambaye amekuwa ubongo wake, alafu kuna wengine wakasema kuna Homo sapiens sapiens, alafu sasa kuna, ndio utaona kitabu kama hiki, jina lake ni Homo Deus. Na huyu mtu, hiki kitabu kimenunuliwa mamilioni. Hiki hapa ni Homo sapiens, katika vitabu ambavyo sasa hivi ni current duniani. Bill Gates anakisoma, nani amekisoma, Obama amekisoma, kila mtu ni hiki. Nini maana Homo Deus? Maana yake al-insanu al-ilahu. Sasa mwanadamu ameshafikia mahala yeye sasa ni Mungu. Naomba tukomee hapa, tutakuja kuzungumza silabasi hii inampeleka watu mwanadamu na kwa nini amesema hivyo. Inshallah tutakomea hapa mpaka darasa yetu ijayo. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Naam, kama kuna swali katika haya tuliyojifunza leo. Naam. Basi inshallah tuahirishe mpaka wiki ijayo. Salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad.